Bwana, nami sitokuacha kamwe milele milele. Nimeona baraka zako e Bwana, nami sitokuacha kamwe milele milele. Kama si wewe tusingepata leo la dhambi. Kama si wewe tungekuwa
Salimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Mchungaji Assumpter Mshama, nampenda Mungu na nimeolewa. Mume wangu ni Julius Mshama na watoto wanne. Mtumishi wa Mungu anaitwa J Sisters, kwa maana Jennifer, Jacqueline, Juliana na Jessica. Watumishi wa Mungu wanamtumikia Mungu katika uimbaji. Leo mpendwa, nimekuletea neno zuri ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako. Juu ya kichwa cha habari hii kinasema, je, Mungu anajua adresi yako? Mungu anapokuwa anataka kuongea na wewe, Mungu anapotaka kuleta majibu yako, anajua akupate wapi? Bwana asifiwe sana. Utashangaa wakati wa zamani Mungu alipokuwa anataka kumwambia mtu kitu, alitumia watu, alitumia malaika. Mungu angeweza kusema na mtu moja kwa moja, lakini Mungu hupenda kutumia watu, hupenda kushirikisha. Si Mungu apendaye ubinafsi, hupenda kutumia watu. Mfano, Kornelio siku moja akaamua kumtumia ujumbe kwamba akamtuma mtu aende na kumwelekeza. Hebu nikusomee tu kidogo. Ukisoma Matendo sura ya 8 mstari wa 26 utaona anasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile teremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kusini. Utaiona huko ndani. Lakini nia yangu tu nianze kwa kukwambia kwamba Mungu hupenda kujua tulipo. Je, Mungu anajua ulipo? Mpendwa, leo uko kanisa hili, kesho uko kanisa ile, kesho kutwa uko pale. Mungu siku hiyo anataka kukujibu, atakukuta wapi? Mungu kumbe anajua mitaa yetu, anajua tulipo, anajua hata tunapoomba. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie ni vyema ukakaa kituo alichokikusudia Mungu, ukisubiri siku ambayo Mungu ataamua kutuma mtu. Kornelio akaambia, sadaka zako na maombi yako vimenifikia. Lakini alitumwa mtu, Petro akaenda kuona na kumwambia impasayo kufanya. Unaweza kuwa ni mtu napenda Mungu, ni mtu mtoaji mzuri wa sadaka. Je, unajua ikupasayo kufanya? Unajua kwa nini Mungu anaiona sadaka zako ndiyo, lakini kunahitajika mtu akukwambia likupasalo kufanya. Hebu nikuache sasa, nikuombee ili utakapokuwa unaangalia hii DVD ufunguke, ukae sehemu ujue hapo ndipo Mungu alipopakusudia. Sasa nakuacha, naomba usikilize. Mungu
Je, Mungu anajua?